Mtumishi wa Mungu. Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kati yenu hapa nani kamleta mwenzake kanisani?
Sema niseme tu za ukweli. Mimi jana aliniambia tu nimkumbushage. Ila amekuja mwenyewe na gari lake.
Amekuja mwenyewe mpaka hapa.
Ila tu aliniomba yeye jana kwamba nimkumbushe, lakini amekuja mwenyewe. Yeah.
Mtumishi wa Mungu Kipotoshi.
Naam.
Ibada ya leo imekufundisha kitu gani na umejifunza nini?
Binafsi nilichojifunza ni kwamba kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha kinakuwa na sababu zake. Pengine unaweza ukawa umepoteza kitu cha msingi sana ukalalamika kwa wakati huo, kumbe Mungu ana makusudi yake. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimejifunza.
Hicho sasa wewe umekitoa wapi? Maana sio tulichokuwa tunafundishwa.
Amefundisha pale
Nani?
pastor.
Alisemeje?
Okay, amesema kwamba sio, anaweza sio pastor yule wa kwanza yule, kuna kitu ameongelea kwa
Yaani wewe umeshika ushuhuda.
sio ushuhuda.
Ushuhuda huo ndo alisema kwamba
Subiri kwanza, sasa unatoka kwenye nanilii.
sema zaidi
Nanilii Eliud anajaribu nanilii kunifanya kama sijasikiza chochote.
Hujaelewa mwendani.
Wakati
wewe muulize wewe, mimi nakaa huku naangalia kwa
Basi sawa. Baada tu ya mtumishi wa Mungu wewe kukuombea, umejisikiaje Kipotoshi?
okay, nimejisikia faraja kwa sababu mimi ninachokiamini kwenye dini kwamba dini inaponya.
Yeah.
Yes, lakini pia ina yani hicho kwamba inaponya ndio kitu ambacho binafsi nimejifunza hicho, kwamba kama ulikuwa na matatizo yako ukiamua kukubaliana na hali una hili kabisa, unaona kabisa unakuwa mwepesi fulani hivi. Yes.
Mimi nataka umuulize wewe Eliud swali kuhusu ibada ya leo.
Nimuulize mimi Eliud kuhusu ibada ya leo. Okay, mdogo wangu wewe umejifunza nini kwenye ibada ya leo?
mimi sijajifunza. Leo tulikuwa tunafanya maombi.
Okay.
Kwa hiyo tumekomboka, tumetoka katika madhabahu ambazo zimetushikilia. Madhabahu ni nini? Madhabahu kuna uzinzi, si unanielewa, ulevi, uongo, uasherati, masengenyo, upweke. Wengine ni madhabahu, unakuta tu kwenu yani kuna roho za upweke za kukaa mwenyewe mwenyewe.
Amina, Mungu abariki sana jamani.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu. Shalom.
Shalom.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kati yenu hapa nani kamleta mwenzake kanisani?
Sema niseme tu za ukweli. Mimi jana aliniambia tu nimkumbushage. Ila amekuja mwenyewe na gari lake.
Amekuja mwenyewe mpaka hapa.
Ila tu aliniomba yeye jana kwamba nimkumbushe, lakini amekuja mwenyewe. Yeah.
Mtumishi wa Mungu Kipotoshi.
Naam.
Ibada ya leo imekufundisha kitu gani na umejifunza nini?
Binafsi nilichojifunza ni kwamba kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha kinakuwa na sababu zake. Pengine unaweza ukawa umepoteza kitu cha msingi sana ukalalamika kwa wakati huo, kumbe Mungu ana makusudi yake. Kwa hiyo hicho ndo ambacho nimejifunza.
Hicho sasa wewe umekitoa wapi? Maana sio tulichokuwa tunafundishwa.
Amefundisha pale
Nani?
pastor.
Alisemeje?
Okay, amesema kwamba sio, anaweza sio pastor yule wa kwanza yule, kuna kitu ameongelea kwa
Yaani wewe umeshika ushuhuda.
sio ushuhuda.
Ushuhuda huo ndo alisema kwamba
Subiri kwanza, sasa unatoka kwenye nanilii.
sema zaidi.
Nanilii Eliud anajaribu nanilii kunifanya kama sijasikiza chochote.
Hujaelewa mwendani.
Wakati
Wewe muulize wewe, mimi nakaa huku naangalia kwa
Basi sawa. Baada tu ya mtumishi wa Mungu wewe kukuombea, umejisikiaje Kipotoshi?
okay, nimejisikia faraja kwa sababu mimi ninachokiamini kwenye dini kwamba dini inaponya.
Yeah.
Yes, lakini pia ina yani hicho kwamba inaponya ndio kitu ambacho binafsi nimejifunza hicho.